Wazazi, ikiwa uko na msichana mwenye anafanya Qatar, Dubai, Iraq, area gani bora kwa abroad, tafadhali akikutumia hiyo shilingi yake, hiyo 10 bob yake, weka pahali pema mfukoni. Akikwambia mjengee kitu fulani, kama ni nyumba, kununua mifugo, kununua nini, fanya vile amesema. Ile shida wasichana wetu wanapitia huko abroad si shida ya starehe. Wengi wanapitia mateso, kunyimwa chakula, wanapitia mateso kurepiwa, wanapitia mateso kutolewa figo. Mtoto wako amekuja akiwa hai, ako full mzuka, lakini umetumia uongo, umekula pesa yake, umetumia uongo, umemdhulumu kipesa, kimaendeleo. Wanafamilia, wacheni kudhulumu watoto wenu, wale watu wanapitia shida. Akikutumia pesa, fanya kitu. Wengine mmeenda mpaka mnapiga picha za uongo, yani kuthibitisha kwamba mnafanyia vema, ambapo hamfanyii kitu yote. Hakuna kitu mmefanya, na unamwambia umefanya. Je, akikuja apate hizo vitu zijafanyika na akumbuke zile shida amepitia, afanye kitu kibaya, nani atalaumiwa? Wewe ndio utalaumiwa na wewe ndio utabeba msalaba. Sababu wazazi mnatumia pesa, mnafanya starehe zenu pasipo kujua kwamba mtoto wenu anapitia shida. Wengine mpaka umekula, akikuja hapa hana shilingi hata moja, na amemaliza 2 years, 5 years huko abroad. Imebakia kuwa jina ya kizungu kuwa nzuri, lakini kiundani manake wanapitia shida. Ni bahati wakipitia mahali mikono mtu anaamini kuwa aliumba na Mungu, lakini wengi wanaamini kuumbwa na viungo na viungo, ndio maana wanapitia shida. Lakini kama wewe mzazi umepewa jukumu la kulea mtoto wako ni unamfanya venye hivyo, hebu sikiza, huenda pengine huyo mtoto Mungu alimpitia ampe nguvu, awache shida zote na starehe zote hapa kwao, aende nchi ingine ngeni afanye kazi. Pengine huyo ndiye the breadwinner of the family, na unafanya hivyo. Angekutumia pesa ufanye vile nitakana, mungekuwa na maendeleo kwa familia. Ebu angalia familia mingi zimeendelea kupitia hiyo kazi, maana zimekuwa genuinely 100% zinasaidia na huyu msichana na huyo kijana na huyo mbaba. Akituma pesa jenga fulani, anajenga, kama ni rental wanaweka. Saa hii wengi wako na marental, wako na maisha mazuri sababu ya cooperation ya familia na mwenye ako abroad. Katari si mahali ya kula mkate. Israel sijui Lebanon si mahali pa kula mkate, manake huko hakuna relative wako. Wana survive, wanapitia shida, si nyege si nini, ili waone familia iinuke juu. Lakini we kama mzazi umekataa kwamba lazima utumie pesa vibaya, umtumie picha zenye haziko. Mtoto wako amekosa kung'olewa figo, akawekewa neema na uvumilivu, afanye kazi amalize hiyo contract. Akikuja hapa napata zero ground, nothing is happening. Remember, everything will cost you at all risk, because she might do something wrong, she might not life because of you, your selfishness. Selfish yako imefanya unakula pesa ya mtoto wako pasipo kujua wewe unazeeka, pasipo kujua yeye ndiye kijana, yeye ndiye msichana, yeye ndiye future yako. Ameweka hiyo afanye maendeleo, at least kuonekane kama kuna neema kwenye familia, alafu unafanya ukora. Sio wewe unampunish, unajipunish mwenyewe. Time inaisha, unazeeka, msichana anabaki akikulaumu, anakukasirishia, na pengine ni mtoto wako mwenye unaamini, pengine ni mtoto wako mwenye unaweza ona huyu ndio nyota, alafu umekula hiyo pesa, umetulia, mumewachana kwa ubaya, ameenda zake. Mama, baba, ndugu yangu, dada yangu, You will have to pay for it na utaumia. Sasa kutakuwa hivi, hakuna maelewano, no communication, there's communication barrier. Hakuna agreement, no agreement, there's no mtu anaitwa mediator, hakuna Kofi Annan, hakuna wa kuleta amani baina yenu, we mlaji wa pesa na mwenye kutafuta pesa. Kunakuwa na ugomvi kila siku, unaitwa mwizi, na ni aibu sana mzazi kula pesa ya mtoto wake ya maendeleo na ambapo yeye ndiye anaenda kubenefit. Dan Mwene, Busia County. Subscribe, na ni video mingi naenda kuweka za kumasomo za kurekebisha mpaka Kenya wananchi ama binadamu akuje kutoka kwa unyama akuje kuwa binadamu. Dan Mwene, Busia County.